Taratibu, usije ukaumia tu.
Haina shida. Haina shida. Shida, haina shida.
Umo umo shemeji,
Sawa sawa.
usije ukaumia tu.
Haina shida.
Sawa shem.
Sawa sawa.
Ndo liingia umo umo taratibu, usije ukaumia tu.
Haina shida. Haina shida.
Sawa shem.
Haina shida. Haina shida, haina shida, haina shida.
Umo umo shemeji.
Sawa sawa.
Ndo.
Unajua.
Sasa mume wangu umekuja.
Bora blaza umekuja tusaidiane kutoa panya tu.
Ndio umeninunia? Mm? So hivyo kunikuta kule chooni. Nilienda kule chooni nikutana na panya. Kwa nilipopiga kelele, shemeji ndo alikuwepo karibu, ndio maana alikuja.
Ah, sawa, kaja kukusaidia. Kwa ile milio ulikuwa na inayotoka mle ndani na isitoshe zaidi, mnafunga na mlango.
Mangu ni viatu tu vile. Nilikuwa naogopa sana, unajua mimi mke wako ni mwoga sana. Kwa hiyo ndio maana tu nilikuwa vile, ni viatu tu.
Ah, kaniandalie maji ya kuoga maana nikutoka kwako nimechoka hata sielewi hapa. Sawa.
Sawa.
Ah, chakula.
Nimepapenda by the way.
Kupo vizuri.
Nimepapenda na kitu pekee ambacho ningependa kukisema, umenisaidia sana.
Bwana, karibu sana huko kumetulia ndo kama hivyo. Njoo bwana tuhangaike wote bwana huko kwetu kama unapoona kumetulia tu yani.
Yaani mimi nikushukuru kwa hilo na huo moyo usije ukauacha ndugu yangu. Unajua kipindi nipo kule town kule, yani kuna mazingira fulani hivi ya kelele kelele.
Ah, huko kumetulia sana yani huko.
Yaani kelele kelele, alafu ukiachana na kelele kelele pia unaweza ukawa umepambana na kitu fulani na watu wakaja wakakupambania. Kama umewahi kusikia kwamba mdau wewe unajitahidi kuinuka, wenzako wanajitahidi kukufelisha.
Hilo kweli bwana Macho, mjini kule mambo mengi sana. Ile kama eneo kama huku hivi. Huku kumepoa bwana.
Yamepoa.
Hata kama ukianzisha kitu huku safi kabisa, hamna taabu yani.
Nimeona kuna utofauti. Nimeona vijana wadogo wadogo wanafanya kazi, wanajenga nini.
Tofauti upo.
Sawa. Sasa na kitu kingine sasa ndugu yangu nilikuwa na ombi moja.
Sahihi kabisa. Ehe.
Ndugu yangu nilikuwa natamani nipate binti mbichi mbichi.
Binti.
Binti mbichi mbichi. Sio kwa malengo mabaya hapana. Si unajua kaka sijaja na shemeji yako.
Sasa bwana Macho hapo nataka nikule bwana shemeji kwa bwana umefika shemeji simuoni yani.
Shemeji yako baada ya mimi maisha kufeli akanikimbia.
Bwana changamoto hizi. Mimi nilikwambia lakini usimuoe yule anapenda pesa kipindi kile, oh bwana huyu mimi mpenda si nini.
Changamoto.
Unaona masala yake sasa ndugu yangu.
Kweli kaka, na bahati mbaya sikuzaa naye mtoto au bahati nzuri sikuzaa naye mtoto.
Kweli.
Kwa hiyo imekuwa kama uzuri, lakini sasa nilivyokuja huku, unajua kipindi tupo kule stendi tunakuja huku tumekutana na vibinti pale vinakuita Manywele, Manywele, mimi mpaka nikawa nasema, yaani unajua kaloko kanatumka hivi.
Ah. Unajua
Unajua pale sasa nikawa najisikia kichwa kikubwa anatembea na superstar wa huku yani.
Umejuaje?
Sasa kama vile ningepata hata kimoja hivi.
Macho, mtoto 2000 tena wewe na mtoto 2000 wapi na wapi ndugu yangu?
Yaani shemeji kama watoto wa 2000 au 2010 wanatikisa.
Ah, na wananoga ndugu yangu, wananoga. Sawa. Sawa. Sasa sikia bwana Macho.
Kwa madili kama hayo hapo. Mimi kidogo sio kivile, sio unaniliu. Ila kuna mtu mmoja bwana anaitwa Popoma.
Popoma.
Popoma. Sasa bwana Popoma huyu ndio ma connection si mishangazi hivi vitoto vya 2000. Yaani yule ndio kila kitu yule. Yaani jamaa, yaani yule tukimuona wewe vitoto 2000 kwa rahisi kwake hivi.
Kweli?
Maana yule mshikaji yule anakula mpaka mashemeji zake. Yuko vizuri kwa mambo hayo. Yaani huyo yupo safi yani.
Huyo ananifaa huyo. Huyo ananifaa. Tena mimi nikitoka hapa anakaa mitaa gani? Karibu na kule kwako?
Mitaa ya nyumbani pale sio mbali sana hivi.
Sasa sikiliza. Bila kuchelewa kaka. Hapa nikitoka hapa naenda kula.
Uhakika.
Haya maana yake njaa inaniuma kweli na nimewaza kuja kule nyumbani kumsumbua shemeji itakuwa sio vizuri. Niende huko nikale, lakini ukishafika huko wewe mpe taarifa.
Sawa. Mimi nitapa taarifa ndugu yangu. Maana
Mwambie bwana kuna mshenzi mwenzako tayari ameingia hapa mtaani.
We, ehe.
Kwa hiyo aje, yani wewe mwelekeze hapa, si anapajua.
Anapajua.
Mwelekeze aje hapa tukae tujadili tuyapange. Ndo mambo yetu, ndo mambo yetu hapa.
Umejuaje? Nitamtafuta jamaa, nitakuelekeza wapi tutakutana naye, mambo endelee yani.
Basi tu hamna shida.
Tuangushane ndugu yangu.
Wewe usijali, msalimie Mrs. Manywele.
Zimefika.
Msalimie Mrs. Manywele, mimi ngoja bwana nifike huko. Usisahau unapopoma kumgusia mambo yangu kabisa.
Hamna tabu, limeisha kabisa, limeisha.
Haya basi poa kaka.
Macho mtu mbali.
Ngoja mimi kwanza niende.
Basi fresh.
Haya poa poa.
Haina noma ndugu yangu.
Haya sawa.
Ile issue niliyokuambia vile ya yule shoga yangu ndo hapo nakaribia. Nimejipapatua hapa nilipo na 6,000 bado 5,000. Kwa hiyo tunafanyaje?
Kweli mampenzi, ile swala ulilosema. Mimi nimeenda hapa kiharakati, nimepata hiyo hiyo shilingi 5,000.
Afadhali.
Sasa mpenzi, si bora ile 5,000 tungeweka mzigo wa ndani wa unga mpenzi wangu.
Je, basi mimi nikafanye mambo yangu mengine, hayo mambo mengine utajua mwenyewe.
Mampenzi, samahani. Kweli nimeenda kubeba matofali, nimepita pale kwa Mangi pale. Unapajua? Nimenunua mzigo wa unga shilingi 4,000. Sasa hivi huku nimebakiza nikanunue mboga pale, samaki, dagaa, mchele pale kwa mama Mangi.
Wote huo. Nipe kwanza mimi hiyo buku.
Basi.
Afu wewe utajua kama dagaa mchele au mlenda kukopa. Sawa?
Mapenzi, mapenzi sio pesa. Pesa zinatafutwa.
Hayo ndo majukumu ya wanaume. Unaposhindwa kutimiza majukumu yako, wenzio wanakusaidia. Ndo wale ya majirani zetu. Wanasaidiwa na wadogo zao, wanaanza kulalamika mtaani.
Hapana mama.
Nitakupeleka babaya michezo. Unajua issue ambazo unazifanya sasa hivi. Oho, juzi tumesikia story bwana, umetoka na mke wa Clever.
Taratibu blaza. Taratibu.
Sio taratibu 40. Basi yako bakia moja tu. 39 sasa hivi. Hiyo michezo ndugu yangu, michezo hiyo. Hehe.
Taratibu.
Tuachie nayo. Uoga tu ndugu yangu hapo. Wewe tulia, wewe tulia. Sasa sikia sasa ndugu yangu. Kuna jamaa wangu fulani hivi anahitaji mitoto fulani hivi 2000, mtoto fulani hivi 2000 hivi. Jamaa fulani anaitwa Macho hivi. Kuna siku ulikutana utaona naye hivi. Nikupo naye ndo Macho sasa. Najua mzee.
Sasa kwa hiyo mimi nataka hiyo mada tuweke pembeni. Nataka nijue leo kuambia wewe kuhusu mimi nimekutwa chooni na shemeji yangu ni nani?
Ndugu yangu kitaa kizima ile stories hizo anazo. Tena full package nakwambia. Kuna siku kwenye harakati zetu hizi kutana na bwana Clever. Ile jamaa alivyokuwa bwege eti kafika choo nani kafika mlangoni hata anasuka milio chooni. Oh mimi nini? Masi baby kimeenda kimerudi. Katoka zako mbio sikachukua kisu kwa chooni kuta sisi unamtoa panya kwenye tundu la choo. Wao ulikuwa unamtoa panya unamweka panya.
Mimi brother, mambo hayo mimi nishaacha. Mimi sasa hivi mambo yangu vitoto vya 2000 mwenyewe unajua vitoto vya 2000 juzi juzi hapa. Sema haina shida. Huyo ndugu yako anakaa wapi?
Sema nini? Jamaa mwenyewe anakaa mazingira pale hivi, alikuwa anakaa Azuma. Sasa yupo pale pale. Mpango namna hiyo bwana.
Ah, bali haina shida, haina shida.
Usiangushe sasa ndugu yangu.
Haina shida. Mimi jioni au baadaye taelekea.
Sema michezo ndugu yangu uache. Hiyo michezo mibovu hiyo uache ndugu yangu. Baba mimi naenda bwana.
Ah, haina shida.
Fresh.
Ah. Mambo hapa kwanza kwa magumu. Ila issue si shemeji. Shemeji yenyewe unajua ile.
Mambo gani tena hayo?
Unamjua yule Popoma yule?
Kafanyaje ndo?
Mshikaji. Unamjua shemeji yake?
Yule Asia?
Hatari, yule anatembea na shemeji yake.
Ai, wewe ndio umejua jana? Wewe ndio umechelewa kujua. Ubuyu wote nao. Hivyo nakwambia Asia alivyonihadisia. Mume kitandani si ndio ajiwezi. Basi yule Popoma ndo anajua kila kitu. Hivyo nakwambia hawezi hata kumwacha.
Huyo kakake alipopoma na Asia wamefika. Sasa wewe unataka fishi na mke, nakusubiri wewe na wewe nikuone. Akushinda wewe mke ndani tusikie story. Aba, hey, na unavyojua na mdomo wangu. Ah, mbona nakuletea kibenbati?
Ah, sister, acha
Haya, twende nyumbani mimi nikapike nile saizi nina njaa.
Aisee, ya maisha ananichanganya sana. Kwenye wanawake shida, Aisha hanitaki, kila nikimfuata ananikatalia. Kuna yule Mwajuma kule kashakula hela zangu vibao, lakini da hanitaki. Maskani kwenye bodaboda ndo kama hivyo, nimefukuzwa napaki peke yangu kama hivi. Pikipiki yangu nzuri tu, tena namba hii ya juzi tu, lakini hawanitaki maskani pale. Abiria nao ndo hivyo kama hivyo, changamoto kupatikana shida. Nimekuja wazi au niende kwa mtaalamu hivyo hivyo, inabidi nifanye hivi. Kuna mwanangu mmoja hivi nimtafute, kuna siku aliniambia kama kuna mtaalamu mmoja hivi mtata sana, yani mkali kishenzi. Sasa inabidi nimtafute afu anipe location. Da, inabidi nimtafute yule jamaa ili anipe connection zote. Mungu nisaidie kwa kila jambo ambalo ninalotaka nifanikiwe.
Yaani wanaume wangu wote wa nyuma hakuna aliye kuniridhisha kama unavyoniridhisha wewe.
Unajua nimezaliwa kwa sababu ya kuwaridhisha watoto wa kike kama wewe.
Kweli. Ndio na enjoy kuna wakati mwingine.
Unajua kitandani kikaa nyumbuliko ile. Mtoto tusizidi sana. Tunajua ile. Watoto wadogo wakae pembeni kidogo, watupishe kidogo mimi na wewe.
Sio kweli.
Sio kweli nini?
Ila sawa kama ndio hivyo.
Mapenzi yetu sitamani aje kujulikana. Unajua blaza nini akija kujua utaleta zeshen au si?
Kwa hiyo nikwambie tu wasiwasi. Yaani kwa hili hapo. Yaani hapo kwangu tuseme ndio tumefika. Mimi namjua mimi mkorofi yule. Namjua vizuri, kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi.
Kwa hiyo nikuamini au si?
Yeye wewe niamini tu asilimia mia.
Sawa, haina shida.
Yaani kwa hilo hamna hata shida. Kuwa na amani.
Ndio mfungo ile tuingie guest.
Mimi si mke wako. Kwa hiyo sina maamuzi ya kuchukua hela yako.
Nanyimvuluga mwenzio.
Follow ya issues. Ukiendelea kunifuatilia nitakubadilisha jina.
Mimi yaani nakwambia sikiliza. Yaani paka unavyoniona hapa, nimeshabadilisha majina mengi paka lile jina nalolitumia. Jina lenyewe used.
Wow. I'm so crazy about that.
Wangu napokupa hii hela ukienda shule ufuate masomo, uwe serious. Unaona maisha yako magumu. Dadako mimi niuze mboga ndo tupate kula ndo tupate kusoma.
Hapa duniani wapende watu hao na wakupende. Zenu peleka babu zenu, toka toka ndani. Yaani sababu nzima ni wewe, tumejaa laana kibao.
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa.
Sawa.
Manake hata mtu akija kukuangalia hapo akikuona hivyo ulivyo, lazima atakufikiria tofauti kabisa. Ila siri ya mtungi Aijuae kata. Ila Mungu msaidie ndugu yangu aweze kutoka huko aliko.
Vipi mdogo wangu?
Hamna.
Eh?
Hamna blaza, hamna blaza. Hamna blaza.
Eh?
Hamna wasiwasi.
Ndugu yangu kile mambo haya, mbona usijali? Kwa sababu shemeji yako mwenyewe alishanielekeza. Kwa hiyo yani usiogope wala nini. Mimi mbona nishapotezea. Au vipi?
Poa, poa.
Kwa fresh, kwa free kabisa.
Poa, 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 poa.
Basi bwana, mimi nipo zangu hapo kwani ndio napumzika.
Haina shida.
Ah, sawa ndugu yangu, changamoto hizo. Lakini bwana, hilo jambo ambalo nataka kuelekea huko kidogo kipengele. Ni hata maandiko anasema, Biblia inasema amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu, unaona. Kwa hiyo katika jambo lako lolote mtegemea binadamu, kama utakwenda kwa mganga, mganga naye pia ni binadamu na magumu yake yule. Unaona. Unapomtegemea vile kwenye swala la Mungu pale kupo kipengele. Unaona. Na pia wala tufanyie inabidi muombe Mungu. Ukisoma katika Mathayo 7 unasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Wewe pia kile unachotakiwa kumuomba Mungu ndugu yangu kwa vitu unapitia. Yaani nakushauri hivyo. Maana da ndio hivyo kweli ni magumu, lakini muombe Mungu sana.
Ni kweli ndugu yangu, maneno uliongea hapo ni sahihi kabisa, kwa sababu hata yule jamaa sijui ananiambia kuhusiana na mambo ya mtaa. Ya Mungu kweli bana ni mpinga kwanza. Mpinga kwanza. Nilipozidi kwenda na nini hapo nikakumbuka maneno yake na kweli nitaki nikaona ngoja nifanye kile kitu alichoniambia mshikaji, labda inawezekana mambo yataenda fresh. Ila na maneno yako ulioniambia hapa sasa hivi naona kweli hizi ni nyakati, sababu hata ile pikipiki yenyewe sio kama nimezaliwa nayo. Nilipambana na kumuomba Mungu, japokuwa ndo hivyo, ila nikaja kuipata ile pikipiki. Kweli sio bwana, kuja kuipata pikipiki. Kwa hivyo tena napitia changamoto kama hizi hapa.
Kweli ndugu yangu, wewe endelea kumuomba Mungu bwana. Mambo yote yatakaa sawa. Maana hata pikipiki yenyewe kipindi kile ulikuwa una pikipiki, lakini leo pambana kumuomba Mungu, tunakumbuka tulikuwa tunaenda kanisani wote. Tunaomba Mungu mpaka umepata pikipiki hiyo. Kwa hiyo wewe fanya nalo, mambo yatakaa fresh, kila kitu kitakaa katika mstari ndugu yangu. Wewe usihofu kabisa.
Basi sawa, nashukuru ndugu yangu.
Ah, pamoja sana ndugu yangu.
Ah, kaka.
Naam.
Vipi ndugu yangu?
Kama kaa?
Wewe ndo blaza macho.
Kabisa ni mimi Macho.
Ah, mimi naitwa Kukuma bwana.
Aha, Manywele.
Ewa.
Bwana, safi kabisa.
Ah, nimepewa jukumu lako hivi, nimeambiwa bwana kuwa unahitaji mtoto fulani hivi nini.
Ya mambo kabisa ndugu yangu, yaani nikipata mtoto fulani mbichi mbichi, utakuwa yaani umeniweza kabisa. Na ninaviona vipo vingi
Sasa vya aina gani?
hapo bwana, akiwa mweupe, mweusi, lakini yani kiufupi awe tu mzuri. Sijui unanielewa? Awe mzuri. Yaani hapo utakuwa umekuwa na asiwe sijui ana magonjwa, sijui UTI, sijui awe tu mzuri.
Sema shukrani, imeisha.
Sawa. Na sasa hivi bwana, mimi unajua namba yako sina ndugu yangu. Alafu nilisahau kukuomba Manywele.
Haina shida.
Kwa hiyo fanya mpango niandikie.
Hapa kidogo japo simu yangu kwa mbali.
Bwana utakuwa umeweza kweli, yani unajua ndio mambo yangu hayo.
Hii hapa. Muda wote anapatikana ndugu yangu masaa 24. Haina shida. Kwa hiyo tutasomana baadaye bwana.
Basi sawa kabisa. Mimi ngoja nikazurule zurule nisome mitaa.
Haina shida.
Mwepesi. Mwepesi wa nini?
Sio shemeji yangu yule. Ile kokoma.
Eh.
Ni fundi hatari. Yaani siku hizi nimepata ni kweli kushinda tena. Yaani siku hizi ananijulia.
Yaani mimi tangu nianze kufanya ujinga wangu sijawahi kuwachanganya ndugu. Kwa wewe sawa. Shemeji yako lakini wewe.
Hata jua shemeji yangu kwa shemeji na macho na ladha fulani hivi ndio ushindwe kula.
Kweli mtu na mdogo wake wananyoa ziwa moja kweli?
Ewe nayo ushaanza mambo yako. Kama mwenyewe tumbo moja mimi nitanisaidia nini?
Kwa mfano akija kujua mume wako itakuwaje? Baki.
Hakuna naye niachie upuuzi wako.
Ila basi shoga yangu. Nimepata bwana mkwe. Daktari. Fanya kama unaniona. Karibia naanza kuvaa vijana 40,000.
Niambie.
Karibia naanza kutembelea gari. Mbona mimi unanielewa?
Sio poa.
Ah,
Yaani lazima nakuona.
utanikoma. Yaani mtaa huu.
Mapati kila siku hapo.
Aha. Unabwata. Shoga yangu bwana, hebu tuache haya. Mimi nje na nini? Sija tangu asubuhi.
Sasa nikwambie bibi.
Ah, mimi siendi, unanijua. Napenda kula.
Na unaanza uvivu.
Ni kazi zako hapa naomba mimi. Tena ndio nifika hapo.
Yaani wewe ni mvivu.
Ah, mzangu nini? Mimi najua
Sawa, ngoja
haya kwa wale.
Haya poa.
Ukoma mambo.
Ah, poa mzima. Alafu sikilizia kama.
Mzima.
Vipi?
Fresh.
Kama kawaida. Sasa hapa kuna mchongo nataka nikupange. Sasa sikia hapa. Mimi bwana kuna mwanangu fulani hivi anaitwa Blaza Macho hivi. Nakuelewa.
Mimi kwa kweli mambo hayo sina. Yaani sina kabisa. Yaani nishafutaga kwenye mambo ya wanaume, yaani nishafuta.
Sasa sikia, sio fagili, si unajua masuala yale. Sasa sampa nini?
Mtu hapo bana kaza. Yaani kwa wanaume sasa hivi ninavyowajua mimi. Yaani wao wanafanya mambo yao, wakimaliza kwa wao wanakuacha. Yaani wanaacha, yaani wanakuacha kabisa. Yaani hana hata mpango na wewe.
Tegeze maana makuzi nini? Mimi nataka nikuelezee vizuri sasa, tulia naye vizuri fresh kabisa.
Ah, nakusikiliza.
Nakubaliana naye hapa na hapa.
Yaani unatakiwa kwanza unipe maneno yanayonyooka vizuri na wewe mwanaume.
Sasa hapo ngoja. Katika haya maneno ya nyoka nikugie namba yake uwasiliane naye. Basi ngoja nikupe namba yake hivi nicheki tutawasiliana. Hapo tayari.
Ah, ngoja kwanza niangalie.
Basi ndio hivyo.
Asante sana.
Mungu huyu.
Na huyu kijana anaitwa Kokoma. Nasikia kwamba anatoka naye.
Hizo stori za kukoma zinavyosambaa sio za kweli. Kumbuka mara mwisho nilikuwa nimeenda bafuni, sawa. Nilipofika kule nilimwona panya. Mimi nilipiga kelele. Yeye ndo alikuwepo karibu, alivyokuja akaja kunisaidia. Ghafla akaja mume wangu. Kwa hivyo kuja ndo akaanza watu wakaanza kusambaza hizo story kusema kwamba mimi natoka na shemeji yangu, lakini sio kweli kipenzi.
Sema kweli. Kwa nini si uliamua kuolewa na ijali mimi nilishakuahidi vitu kibao? Kwa nini uliamua kuolewa? Sio wewe ni familia?
Ndio.
Lakini familia inaamua nini kuhusu wewe?
Sisi maamuzi yao mimi sio maamuzi. Watakapoamua wao ndo hapo hapo.
Sikia nikwambie baby. Unajua natamani sana hata siku moja nisije nikafanya machozi yako yakawa ni bonge la mfereji au ukaweza kutengeneza utaratibu au jinsi ya kujuta kuhusiana na mimi. Jinsi ninavyokupenda mara nyingi sana kila ninapoweza kuwa na wewe kama hivi huwa najihisi kabisa kabisa mwili wangu kuwa mteketeke na vinyungu vya baridi kama vile mithili ya limao. Yana uwezo wa kunikata hata bila kutumia kisu. Kucha yako inatosha pekee kunifanya hivyo nikawa imara. Nakupenda sana mpenzi wangu. Na sidhani kama anaweza katokea mtu yoyote wa kunifanya mimi niweze kuachana na wewe bila sababu. Jaribu kunielewa. Sijui unanielewa? Hmm?
Sana. Karibu sana mpenzi. Kama nilivyokuambia hapa ndo site yangu kama jinsi unavyoona, nataka nishushe msauzi. Malumalu tiles kila mahali yani. Kwa nakaribisha kama jinsi unavyoona yote eneo langu hili hapa. Kama nakwambia tengeneza nipo site ndio kama unavyoona. Mapenzi kuja kukaa hapa hivi. Burudani si kila mahali mpaka chooni yani. Yaani wewe tu enjoy kwako yani. Karibu sana.
Na asante mpenzi wangu, unajua pazuri. Hongera sana, pazuri. Pakubwa.
Nashukuru sana. Alafu nataka nikujulishe kwamba baada ya leo kuna safari nataka niandae. Hapa kuna safari inaandaliwa hivi. Sio mambo ya daktari sasa wamenihitaji India. Nataka niende India kule. Sharukani anaumwa, ameniambia kwamba niende nikamtibie Sharukani. Pia Chopra kidogo anauma kidogo kwa. Nitafanya safari kama wiki mbili hapa hivi. Ila sitachelewa mama, unajua tena. Sasa nikumzie sana.
Mpenzi wangu, India tena?
India kule kuna chupuke chori chori kuchiota.
Ingekuwa salamu kula si ungekuwa umeshashiba. Mwanamke uliokosa haya wewe, uliokosa vibaya. Wewe kutembea na wanaume wawili ndugu, unatembea na shemeji yako. Tabia gani wewe? Unataka uwaue wale au? Au una ukimwi dada, ndio maana unachanganya hivyo, unataka uwaue watoto wanawake wenzio. Usojua vibaya wewe. Usofaa kutafunwa wala kumagiwa. Ah! Mwanamke mchafu wewe. Hapana. Tumekushinda tabia mtaani dada, upunguze mengine.
Lakini naomba tu usije ukanichiti, maana Wahindi unajua ni wazuri sana.
Kweli Wahindi ni wazuri, kina Priyanka Chopra kule kuna kina chori chori ni wazuri, lakini wewe ni mzuri zaidi yao. Chusimangala. Yaani ni mzuri zaidi kabisa. Yaani katika hilo usijali kabisa. Yaani usihofu kabisa. Nenda kumtibia Sharukani kidogo, kuna Priyanka Chopra kidogo anauma kidogo. Kwa hiyo usijali, sitaka sana, nitarudi mama mama.
Sawa mpenzi wangu, ila nitakumisi sana. Yaani nitakumisi sana, maana nimekuzoea. Alafu unaondoka huko. Sawa, ila yote kwa yote mpenzi wangu. Vipi kuhusu ile hela 300,000? Maana muda ushafika.
Tatu, 300,000. Sasa 300,000 usijali. Yaani baada ya kuzungumza hapa hivi. Hapa niko hapa mpaka nenda ATM nikatoe alafu nikutumie mara mama. Unajua shule zinakaribia. Hata ungesinga 300,000, ungesema hata 400,000, hamna tabu kabisa.
Mpenzi wangu mpaka lini? Na shule kabisa inafunguliwa.
Usijali. Yaani hapa tu, yaani muda si mrefu tukitoka tu hapa na kutumia mara mama. Sasa nataka upendeze nini? Dogo aende shule asome vizuri, aje kusaidia, aje kusaidia na mimi baadaye. Hata ikiwezekana hata jukwaa mlisa mali zangu. Usihofu kabisa mama la mama. 300,000 tu. 300,000, 300,000 hamna shida. Usinune basi, chori chori chipuke chipuke. My Priyanka Chopra.
Mama, amekufanyia hivi kweli kweli?
Umefanya nini mwanangu jamani? Wamekufanya nini?
Neema amenipiga na ananiambia
Kuna nini? Mbona kuna kelele mama?
Mdogo wako.
Shida nini?
dada, Neema amenipiga na ananiambia kwamba mimi natoka nchi imejaa.
Shida nini? Amekupiga kwa sababu gani? Uochafu umeanza lini kwenye familia yetu?
Jamani.
Mbona kuzalisha familia yetu? Eh? Uochafu umeanza lini?
Hebu nyamaza kwanza mwanangu.
Na wanakazana kushika wewe mwilini. Mama nakwambia tulia. Ngoja nifuate, twende twende twende.
Jamani. Jamani, dunia hii mniache watoto wangu. Nimewalea kwa shida. Wamepata ndoto sasa hivi mnawazushia. Haki ya binadamu hawa. Jamani.
Sema mpenzi. Ndiyo, wanaume sisi ni waongo, madanganyifu, wavunjifu wa ahadi, lakini kwa upande wangu haiko hivyo.
Yaani mimi kusema wanaume, yaani katika maisha yangu nishawafuta, yaani si wazi, yaani kwa kichwa ni kuta hata kusimulia.
Unajua mpaka umekuja hapa, mimi naamini kabisa unanipenda na mimi nakupenda, lakini tu hauniamini. Mimi nakuomba uniamini.
Ndio sawa, lakini kumbuka kuna wanawake wanatakiwa kuhudumiwa.
Kama huduma zipi?
Kuvaa, malazi, chakula Nasema kulala.
Mambo hayo ni madogo sana. Alafu kukuhakikishia hicho, tukitoka hapa tutapitia pale kwa Mr. C.
Kaka, samani kidogo. Samani blaza. Hivi hizi skendo zinazotembea hapa mtaani, hivi kweli wewe unazifurahia?
Ndio vipi?
Za mdogo wako kutembea na shemeji yake?
Kuna nyinyi bodaboda nyinyi bwana, kuna muda nyinyi wambea sana. Yaani mnakaa vijiweni mnashindwa kufanya kazi zenu, mnaanza kudiscuss watu. Hivi unavyoona juzi juzi hapa nimetoka kununua sumu hapo, nimeenda kuwekea fanya kazi wangu.
Sawa.
Sawa.
Nitaenda kupiga full kodi nini. Unajua rafiki yangu Popoma kikweli hajakosea. Hajakosea kabisa kunitafutia mwanamke wewe.
Sawa.
Basi sawa. Nakuja.
Maana panya wananisumbua sana. Sasa hizo skendo mnazosema sijui fanya si nini. Oa. Fanya mambo yako, achana na mimi. Sawa? Mimi na mke wangu nitaishi na mke wangu. Kusema si nini nini hizo achana nazo. Wewe kazi yako tafuta pesa.
Sasa kaka, sio kama sisi tunafuatilizia, ni taarifa tumezisikia mtaani. Na chengine kweli mdogo wako kweli kajifungia na mkeo ndani, wamejifungia nini chooni, wamejifungia na mlango, na kabisa watu walikuwa wanasikia milio. Ile milio ilikuwa nini?
Bwana, wewe bwana kazi yako ni bodaboda, tafuta abiria upate hela, ukae na familia yako. Achana na mimi.
Sawa kaka, mwalo ulipo, ila kama alipo ujue linakuja.
Sasa mimi nikuache. Nikamkute mama kule. Maana alilomwacha nayo ile sio nzuri. Sio unanielewa. Ila huyo mpumbavu ukikutana naye mwambie anakutafuta. Yaani kama yeye bifu kalianza, mimi nitalimaliza.
Basi sawa dada, mimi nikuache. Ila mwenyewe kiukweli nimechoka na hizi shutuma kila siku.
Si tunaelewana? Mara tushachoka kila siku zalishana. Mara Asia akafanya hivi, kesho kafanya hivi, kesho kutwa kafanya vile. Hiyo sifa sio nzuri. Kushushana tu hadhi.
Sawa dada, mimi nimekuelewa.
Ila mambo yataisha tu.
Haya sawa basi, ngoja nikuache.
Haya poa. Jioni njema.
Haya sawa.
Kiukweli mke wangu, unajua ni mzuri sana na nafurahi sana kuwa na wewe. Si unaelewa ninachokwambia? Haya maneno ya mtaani yanayosumbua, yanayoongeleka ongeleka. Kwani mle ndani nilikuona ni mimi tu. Nimeona shemeji yangu. Najua ni mke wangu ni muoga. Ndio maana kuna muda alivyosikia ile sauti nini, nikasema niingie. Kwa sababu nilifika ndani kuona ona shemeji yako, najua ni muoga. Sikutaka sana kuumiza kichwa. Kwa hiyo masuala tu tuyamalize tu, tuachane naye. Sawa mke wangu? Sawa mke wangu.
Hapo mimi ninapokupendea mume wangu kwa sababu yani hupendi kusikiza maneno ya watu. Kwa sababu yani ungesema usikilize maneno ya watu, ndani kila siku tungekuwa tunagombana. Tunagombana, tunapigana, sijui uko nje watu wangekuwa wanisikiaje. Yaani kuna nachokupendea tu mume wangu, nakupenda sana.
Alafu kingine mke wangu, wiki ya weekend inayokuja, kuna mzigo nitaupata huo. Natakia nikumbushe bwana, maana masuala ya kukaa hapa nje kupiga piga na upepo, siku utanikumbusha ninunue feni. Sawa?
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa, maana mwenyewe nina wivu yani. Sitaki yani watu wanapopita pita hivi wanavyokuona hivi, mimi sipendi nazo. Kwa hiyo yani mimi ndo nitakuwa wa kwanza kukukumbusha kwenye hilo.
Weekend hiyo nataka tukale bata Mlimani City mke wangu. Tukaenjoy, sawa?
Kweli mume wangu?
Hiyo mke wangu.
Sawa nita.
Ukiendelea kunifuatilia nitakubadilisha jina.
Mimi yaani nakwambia sikiliza. Yaani paka unavyoniona hapa nimeshabadilishwa majina mengi, paka lile jina nalolitumia jina lenyewe used.
Wow. I'm so crazy about that.
Kwangu napokupa hii hela ukienda shule ufuate masomo, uwe serious. Unaona maisha yako magumu. Dadako mimi niuze mboga ndo tupate kula ndo tupate kusoma.
Hapa duniani wapende watu hao na wakupende. Zenu peleka babu zenu, toka toka ndani. Yaani sababu nzima ni wewe, tumejaa laana kibao.
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa.
Sawa.
Manake hata mtu akija kukuangalia hapo akikuona hivyo ulivyo, lazima atakufikiria tofauti kabisa. Ila siri ya mtungi haijuae kata. Ila Mungu msaidie ndugu yangu aweze kutoka huko aliko.
Unajua mpenzi, nimekuweka huku huku, naona kidogo kumetulia tulia. Unajua toka nikae pale nyumbani, toka ile jambo litokee, siishi kwa amani kabisa yani.
Sio hivyo bana, mimi tayari nishaongea naye na ana shida tena, yaani ana tatizo. Kuwa na amani tu, sawa?
Sawa.
Kila kitu nishakiweka sawa, kwa hiyo kuwa tuna amani. Kashanielewa yani, hamna tatizo lolote, kuwa na amani, sawa? Alafu nimekumbuka kitu, kuna kitu nataka tuongee. Nataka jioni sio hata kesho tuonane. Tafute sehemu tukae tuonane.
Kwa hapa mtaani inaonekana sema, ngoja kuna brother zangu hivi nitaongea naye jamaa hivi anaagiza hata anatumia hata geto lake.
Basi sawa, fanya hivyo. Na ukipata basi utaniambia.
Haina shida.
Mimi unajua nimekumisi sana. Kwa hiyo fanya tu upate.
Haina shida.
Alafu unajua ni kipenzi. Yaani nakupenda kwa sababu una akili sana. Yaani siku kwanza sikutegemea kama ingekuwa vile.
Mimi nilisikia kipindi anafunga geti ile. Ndio nilikwambia ila siingie na mti. Kaona oh, mbona mti umetusaidia ule.
Yaani hapo ndo maana nakupenda, una akili sana kipenzi changu.
Sema ngoja niende kwa brother Masi hivi ni mwai, anaweza akawa anatoka mwai ili niweke mazingira sawa.
Okay, basi sawa, hamna shida. Wewe nenda kamwangalia, uweke mazingira sawa, utaniambia.
Poa.
Ndugu yangu vipi?
Mimi na brother, nilikuwa nakuja jambo langu moja. Nataka nina shida na chumba. Chumba ndo nina shida nacho.
Sasa sina namba yangu. Kaka, unajua hapo mtoto mpaka sasa hivi alipo kwenye tisini.
Sawa, ila tatizo ndugu yangu, simu yangu imeingia kwenye maji. Yaani hapa sina hata simu.
Sawa basi, hamna shida. Mimi hapa hii sasa hivi saa 8 nadhani. Hapa kwenye saa 10 hivi njoo itakuwa tayari.
Sawa.
Mimi hapa ngoja ni nini hapo ndani sijui itakuwepo vipi sasa hivi.
Basi limeisha hilo ndugu yangu.
Haya poa basi. Haya poa, wewe nenda bwana, mimi nenda basi ndugu yangu.
Haina shida. Sawa.
Huku njia kutokea huku. Vipi tena mampenzi, begi, simu kulikoni?
Wewe si umeleta kadimu chako hapo. Sasa mimi nibaki nifanya nini?
Afu kumbe bwana una wivu. Bwana huyu popoma. Nawe. Acha
Shemeji yangu binadamu wabaya hapendi maendeleo ya watu. Yaani hizi taarifa zinazosambaa mtaani sio anasambaza. Eti unatoka na shemeji yako. Kwa hiyo hapendi sana maendeleo ya watu.
Binadamu ndivyo walivyo, utafanyaje sasa? Inabidi tu ukubaliane na mambo anayofanya.
Ila mimi ninachokuomba shemeji yangu, usipende sana kusikiliza mambo ya watu. Kwa hiyo fanyeni, yani mfocus na maisha yenu, mjue sasa tunafanya kitu fulani kwa sababu ya familia yetu, kwa sababu ya kuweka heshima kwenye familia yetu. Msikize sana mambo ya watu.
Nachoshukuru Mungu, blaza, shemeji, mimi mwenyewe wote tupo clear, yani hatuna mambo hayo. Nachomshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, kama mmejielewa fanyeni, endeleeni kuwa na moyo huo na msimamo huo. Sawa shemeji yangu, nimefurahi kuonana na wewe, ngoja mimi nikuache.
Msalimie sana shemeji yangu mkubwa.
Sasa mke wangu, njoo kwanza tukae hapa. Na habari nzito sana nataka nikwambie. Sio kadondoka bure.
Kweli? Bwana tusikie ndugu yangu, maana na sana kwa kunielekeza.
Bwana, mimi natokea zangu mtaani hapo.
Ndugu yangu. Lakini
Naishi hapo kati hapo. Sio bwana. Wakati napita hivi naenda zangu kuangalia mpira ujue hapo. Sio bwana.
Sasa
Nimepita hapo geto langu lile la zamani nilikuwa naishi mimi, nimemkuta, nimempita mke wako na yule mdogo wako yule nani yule Popoma sijui nani sijui yule anamuingiza geto. Tena geto lenyewe ile pale tulikuwa kuna mpangaji mpya pale kamia.
mke wangu mimi.
Mwenyewe nimestuka kama wewe unavyostuka.
Mke wangu namfahamu vizuri.
Huyo huyo kaka, mimi sio taila. Kaka wewe usidate. Wewe nenda kajionee mwenyewe. Na imani unapajua pale.
Sijui na nini mnamuonea mke wangu sijui nini, umemkuta chooni kule, sijui anatoa anatoa
Kajionee mwenyewe. Maana ulikuwa unasikia maneno hapa mtaani, ulikuwa unaona labda kawaida, sio katoa umesema katoa panya, sasa leo anatoa yeye.
Wewe Adija, mbona unanichelewesha nusu saa sasa hivi tangu niseme barabarani hapa nakusubiria wewe tu, una mambo mengi hivyo. Fanya haraka basi nakusubiria, ikipita dakika 5 tu mimi naondoka. Haya poa. Kucholeshana nusu saa nzima nilikuwa barabarani. Sawa.
Mpenzi, asante sana. Unanifurahisha leo.
Asante na kipenzi changu, nimeenjoy. Maanake ningekuwa na kakaako.
Sasa maswala kaka nini wakati hapa tuko wawili tu.
Basi samahani, simuongelea tena. Samehe. Sawa.
Sawa.
Alafu kingine kipenzi, nimekuja na mambo mawili.
Mambo gani?
Cha kwanza nilikuwa nimekumisi, nimeenjoy, ila nimeenjoy. Ila cha pili, una mimba.
Eh?
Mbona umeshtuka sana kusikia mimba?
Yangu mimi.
Ndio.
Sasa mimba ya kwangu mimi wakati tunaana brother vipi?
Sijakutana naye hizi siku mbili toka nimekutana na wewe.
Mama yangu. Sasa kama brother anajua una mimba, inabidi nikimbie tu. Kwa hiyo kiumbe changu mimi naenda kulelewa na brother.
Ndio.
Hapo inabidi tu utafute talaka tuje
Kwani kuna mtu yote anajua kama mimi nimekuja mimba?
Hamna anayejua ni brother Maki peke yake.
Dokta tena ndugu yangu, umeshakuwa dokta wa matofali au dokta gani?
Ai, shoga yangu, njoo hebu sogea kwanza. Yule daktari niliyokuambia ndio huyu. Na hisi hata ile nyumba alienda kunionyeshea sio ya kwake. Wewe si daktari?
Naam.
Hata hizo nilizomuomba 300,000 kumpeleka mdogo wangu shule, sijui kama atanipa.
Dada, hebu ngoja kwanza. Dokta yenyewe ndio huyu?
Ah, wewe acha tu ndugu yangu. Eneo sikuwadanganya, hawezi kuwapata ndugu yangu. Mimi danganya kidogo kabisa, mimi dokta wote ndugu yangu, sasa ningempataje ndugu yangu? Mimi hapa niko napambana nipate hela nimpe yani.
Hela ya.
Ila sababu nampenda tu. Labda uongo hawezi kwenda.
Ah, huyu ndio yule mwanamke unasema anampambania, anahitaji 300,000 si na nini eh.
Ndio
Nani akrepa?
Leo sijamuona Clever. Kwani kuna nini?
Ah, fresh. Unajua
Kwani leo kuna nini? Ngoja tu niachane nao.
Kwenda.
Ah, huyu ndio yule mwanamke unasema anampambania, anahitaji 300,000 si na nini eh.
Ndio huyo kaka.
Ndio huyo eh. Ah.
Yaani shoga yangu nimedanganywa sana lakini hapa hii ndo top ya uongo. Kudangana dokta, tunakuja hapa tunamkuta.
Nimeua. Kwisha, nimeua. Ah, nimeua. Amekufa. Amekufa.
Amekufa. Kuna nini?
Amekufa.
Nani amekufa Shem? Nani amekufa? Nani?
Kufa.
Nani? Nani amekufa Shem, niambie.
Amekufa. Kwisha habari yake. Kwisha. Kwisha.
Hebu ngoja kwanza. Dada, kwani wewe unamjua?
Kwisha habari yake.
Mimi namjua ni shemeji yangu, amemuoa mdogo wangu.
Kwisha habari yake.
Huyu jamaa bwana nilikutana naye pale juu.
Amekufa, amekufa.
Au sio bwana? Hiyo tokea kaenda kumfumania afu kaua. Ameua.
Kwisha, kwisha habari yake, kwisha.
Sio bure, ameua.
Amemuoa Asia. Wewe usijue mdogo wangu amekufa Asia, kwani kafumaniwa Asia?
Kwisha.
Kuna nini?
Basi basi.
Ah, kwisha habari yake.
Kuna nini shemeji, mniambie.
Vipi tena?
Maana unajua mnanichanganya.
Samanini bwana, samanini sana, samanini.
Kwisha, kwisha, kwisha habari yake.
Unajua shemeji, mimi nilikuwa naomba samani. Mimi nilikuwa natoka na mdogo wako
Nimeua.
Nini?
Sia. Sasa brother akatukuta.
Ngoja hebu kwanza.
Nimeua.
Wewe ulikuwa unatoka na shemeji yako?
Naombeni samanini jamani, samanini sana, samanini.
Kwisha habari yake.
Haya, kimetokea kipi?
Nimeua.
Brother amekuja kule, shemeji alikuja kuniulizia kitu fulani, brother akaja akatukuta ameua.
Nimeua. Upo huko. Kafa.
Yes. E bwana, hii ni Alpha Studio. Alpha Studio tunatoa huduma zifuatazo. Tunashuti video katika sherehe mbalimbali kama vile harusi, send off, kitchen party, komnio na mengine kibao. Yani katika sherehe yoyote vile tualike na matukio yote ambayo yanahitaji shooting ya video na kupiga picha, tunakaribisha.
Yako. Kwa hiyo sina maamuzi ya kuchukua hela yako.
Na nyimbo mwenzio.
Follow ya issues. Ukiendelea kunifuatilia nitakubadilisha jina.
Mimi yaani nakwambia sikiliza. Yaani paka unavyoniona hapa, nimeshabadilisha majina mengi paka lile jina nalolitumia. Jina lenyewe used.
Wow. I'm so crazy about that.
Wangu napokupa hii hela ukienda shule ufuate masomo, uwe serious. Unaona maisha yako magumu. Dadako mimi niuze mboga ndo tupate kula ndo tupate kusoma.
Hapa duniani wapende watu hao na wakupende. Zenu peleka babu zenu, toka toka ndani. Yaani sababu nzima ni wewe, tumejaa laana kibao.
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa.
Sawa.
Manake hata mtu akija kukuangalia hapo akikuona hivyo ulivyo, lazima atakufikiria tofauti kabisa. Ila siri ya mtungi haijuae kata. Ila Mungu msaidie ndugu yangu aweze kutoka huko aliko.